Lolai, ya babembe, lolai, yale ole, lolai, kiskali ya babembe, lolai, yakale ole, sekale ole, sekale ole, yakale ole, sekale ole.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yes sir. Ibana, tunaselebuka na ngoma ya kisasa ambayo imetrend sana mtandaoni ya J Dala. Ibana, leo tumesema kwamba tuanze na hiyo hapo. Ni asubuhi nyingine tena tumesema kwamba tuweze kuzungumza na kaka yetu ambaye unamuona hapa kwenye screen za Sadi TV. Mara nyingi tulikuwa tumejipoteza naye, tumesema kwamba tena tumtafute ili tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na tetesi ambazo zinaendelea huko Marekani. Bana, tupo tayari ili kuweza kuzungumza naye, kuweza kujua atatushauri kitu gani kuhusiana na mabinti ambao wapo huko USA, Kentucky. Kampuni mbili ambazo tunataka tuweze kuzungumzia, kuna Tyson pamoja na Pado. Kuna mabinti ambao tunataka tuweze kuzungumzia nao, yani tunataka tuweze kuvizungumzia hivyo vitu kuhusiana na ndoa. Sasa ndoa zenyewe zina sababu gani ambazo tunataka tuweze kujua changamoto kati ya watu ambao wapo Marekani na watu ambao wapo humu mwetu. Kwa sababu gani kuna kuwa na ubishani kati ya watu ambao wapo kule na watu ambao wapo huku? Basi ngoja tuweze kusogeza maiki zetu ili kuweza kujua mengi zaidi. Bana, tuongozane. Kaka, habari yako kwanza?
Salama, tumemshukuru Mungu sana kwa kuona jua.
Na tuliselebuka na ngoma ya J Dala.
Tuliselebuka ya J Dala, kama ni kijana wa wapi, nimesikia amesharudi huyu. Mungu ambariki sana.
Na vipi kwanza kuhusiana na shemeji?
Shemeji bado kabisa, tusi tunafanya vitu vya ukorofi, mi bado kabisa. Sababu tukisema
Eti vitu vya ukorofi. Wakati status za watu umetamba ni wewe tu. Lakini ngoja kwanza niweze kuzungumza na wewe ili uweze kuniweka sawa, maana sijaelewa hadi sasa hivi. Kuna watu ambao wanakuposti RIP, kuna ambao wanakuposti sijui amepotea. Vipi labda ukikutana na vile vitu mtandaoni wewe unajisikiaje?
Mimi naona huyu anaonifanyia hivi bado naona kama hajanielewa vizuri, naona masikio sawa. Mimi nitaweza sema vitu ninavyoviona mimi naviona kinyaa sana, kwa sababu huu ndio mwanzo wa kuanza kutafutana. Mimi siku ndugu yake, mimi sina ukorofi naye, wala mimi sijawahi siku moja kumvamia ama kumdhulumu. Lakini ananiposti mimi nimeshakuwa RP. Kwanza cha kwanza alinitia kwanza mpicha ya wazazi. Mimi nikashukuru tu. Aliniweka kwenye picha ya
Ya wazazi, yani
ba kwayo sijui bandaba. Mimi nikaona kama ile ni hali tu ya kuleta changamoto.
Wakina Asire.
Hao wote basire. Basi ile yote mimi nilikwenda kuona tu, haikushida. Kaona ni mara yake ya kwanza. Mara ya pili tena akaniposti tena mimi.
Niko natembea hewani kwenye mawingu. Kwenye mawingu Marekani huko. Watu wakasema Jingo tulikuona. Mimi nikaona bwana, mbona hii ni mshangao sana, mimi sijaiona hiyo picha. Lakini ile ya kwayo na bandaba na wengine wasazi kuniweka kwenye watu wasiokuwa normale, kwenda kunitia kwenye kundi ile. Mimi niliona kama nao ni wa binadamu tu, ile haikunitisha. Maana hata watu wazima ambao wananishinda mimi akili na vingine wanawekwa kwenye wasazi. Mara ya tatu akaniposi mimi nimesha kwa RP.
RP ndo maana yake nini?
Yeah, mimi nimekufa, mimi nimekufa.
Umekufa.
Sasa huyu mtu mimi nimeshamkanya. Wa vijana wa hapa kambini, acha tuweze kusema kitu kimoja. Sijui kama ni bangi, kama ni bazimu, kama ni kusiribuka ni kambi. Unaenda kushika, yaani mtu akifanya kakosa tu wewe unamshika picha. Itakuletea matatizo siku moja.
Basi tuachane na hayo maana kaka anajua kwamba utaanza
Haya, basi. Twende na ya kwetu, twende na ya kwetu. Mimi nataka kusema tu aachane na hiyo hali. Hii ndio mara ya tatu. Mara ya nne kazi yake. Twende na mengine bwana.
Sawa. Basi tunataka tuweze kurudi sasa kuhusiana na ndoa ambazo tunataka tuweze kuzizungumzia. Kuhusiana na ndoa za huku pamoja na watu ambao wapo Marekani. Aidha mtu ametoka hapa ameacha mke wake huku, unaona, akaenda Marekani. Aidha ameacha mume wake huku akaenda Marekani. Alafu akakaa huko miaka mitatu minne. Vipi, kuna ndoa kati ya mtu ambaye yupo mbali na mtu ambaye yupo hapa?
Mimi kwanza gisi ninavyoona kwenye mtazamo wangu, hata tuambiane ukweli. Watoto wa kike sio wote ndio walevi. Na kuna watoto wa kike walevi sana. Ambao kabisa walikwenda kufunga ndoa kanisani hapa kambini.
Ndio.
Kuchosha wachungaji. Wanasema mimi nampenda mume wangu kabisa, mimi nampenda mke wangu kabisa. Na unajua wakati mnapofanya zile ahadi zenu za kusema mimi nampenda mume wangu kabisa, mimi nampenda mke wangu kabisa, mnafanya vile watu wanawaona na watu wanaona kama nyinyi mnakirimia kwa na hekima, mko na hekima nzuri sana.
Ndio.
Kwa sababu ile ndoa mnaenda kuifunga, kila mtu ana familia yake upande na upande. Na watu mule wanafurahia sana. Wanapiga ile maanani makelele. Bo sasa vile njo niko nakuja kuona watoto wa kike sijui kama ni nini, hata kwaya zenyewe ambao wako wanaziimba hazifai kabisa. Maana mtoto wa kike wewe umeshafunga ndoa, utakiwa tena kuwa kama mweu.
Ndio.
Niko nasemea kwanza hapa kambi, utakiwa kuwa kama mweu. Unatakiwa ujiheshimu. Hiyo utaona mtoto wa kike mwenye kufunga ndoa anaacha maziwa wazi. Anatembea kikyote kiko wa wewe ni mwanaume. Hata mwanaume mtu mwenye kuwa na busara hawezi katembea kifua wazi. Wewe mwanaume wa akili timamu hauwezi ukatembea kifua wazi.
Ndiyo.
Lakini sijue kama ni hali ya kambi inayotuletea hii yote nani uchangamsho wa namna hiyo. Mimi niko nataka kusema tu mnapofunga ndoa wa dada wa kaka, tusiwe tunafanya fanya vitu kama mizamizaa.
Ndio.
Hicho ndio cha kwanza hapa kambini.
Sawa.
Bo.
Sasa labda nitake kujua kuhusiana na hivyo jinsi ulivyozungumza. Umezungumza vingi sana na umeshauri vya kutosha. Lakini sasa kitu ambacho labda tunaweza tukakizungumza kwa siku ya leo ni kuhusu kampuni ambazo zipo Marekani. Na hao ndo ambao wanapostiwa sana kwamba kampuni ya Pado bana, kuna mabinti ambao wameacha nani waume zao huku, lakini walipofika kule wanatongozwa, lakini hawakubaliani na wale ambao wapo kule. Na unakuja kujikuta ameenda kule ana watoto watatu au wanne. Unaona? Hadi nafikia stage yani hata mtu ambaye yupo naye huku, aidha huyo mume wake hawazungumzi tena. Yani hawazungumzi kabisa. Sasa ameshampata mtu ambaye anataka aweze kumuoa kule, anamkatalia. Vipi, labda chanzo inaweza kuwa ni kitu gani hapo kwa upande wako?
Chanzo ndio hiyo hiyo ambayo niliweza kuzungumzia kwanza hapa kambini tulipo. Tunajua huko Marekani.
Labda turudi kwanza kwenye lile swali nilikuuliza kwamba ikiwa kwamba kuna mtu ambaye ameacha mke wake humu akaenda Marekani, alafu kukawa hakuna mawasiliano kati ya yeye na huyo mwanamke. Alafu kuna mwingine ameacha mume wake akaenda, akawa hawasiliani naye tena, unaona? Na huku wamefunga ndoa kabisa. Lakini sasa ndo nataka niweze kuuliza, aidha uweze kunijibu, kati ya mtu ambaye yupo mbali na mtu ambaye yupo hapa, ambaye yupo Marekani na mtu ambaye yupo hapa, hapo kuna ndoa katikati?
Hapa hapawezi kuwa ndoa, si wameshaachana? Hapa hapawezi kuwa ndoa.
Yeye yuko hapa kambini na mimi niko Marekani. Hata na wewe unaona ndoa iko wapi?
Ndio.
Haipo. Sijui kama hapa nimejibu vizuri.
Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna ndoa.
Hakuna ndoa. Si mnaachana, mmoja Afrika na mwingine Ulaya. Kuna ndoa ya kitu gani?
Basi turudi hapo hapo sasa. Ikiwa kwamba hakuna ndoa, kuna wanawake ambao wapo kwenye kampuni ya Pado hapo Marekani.
Pado Sawa.
Sasa ikiwa kwamba wapo kwenye ikiwa kwamba hawapo kwenye ndoa kama jinsi ulivyosema. Sasa ikiwa kwamba amempata mtu ambaye anataka aweze kumuoa amweke ndani, kwa nini wanakataa kuolewa hapo? Wakati mnafanya kazi labda kwa kampuni moja, unafanya naye kazi kampuni moja, unaona? Afu huyo mtu mwenyewe anakuja anakuambia bana, mimi nataka nikuoe nikuweke ndani, afu anamkatalia. Hapo kuna kuwa sababu gani ambayo inasababisha iweze kuwa hivyo, wakati huku nyuma mme wake hawazungumzi naye tena?
Sawa, mimi tuweza taka kusema mashauri yangu ni hivi. Mtu kama mko mnatumikia kampuni moja na ule mtu anakufuata na wewe mume wako yuko huku Afrika, basi mfanye nyie wote uchunguzi wa kupimana akili. Kwa sababu kweli kuna wanawake ambao wanapima akili sana za watoto wa kiume na kuna watoto wa kiume ambao wanapima akili za watoto wa kike, yani mabinti. Sasa wewe umepata mchumba kwenye kampuni moja na hakuna kasoro yoyote yule kijana, unatakiwa kuowe. Sasa wote ikaikaa hivi mpaka wakati gani? Na umri haurudishi mtu tena utotoni, unasonga mbele, umri unasonga mbele.
Unasonga mbele.
Acha kwanza mimi mwenyewe nijitolee mfano. Mimi nilikuwa na miaka 5, miaka 2, sasa hivi nina miaka 48. Hivi narudi utotoni ama niko naenda mbele?
Uko naenda mbele.
Sasa wewe dada umeona nani mchumba kwenye kampuni yako kama pale Pado na Taizone. Hizo kampuni mbili, nyinyi wa dada zetu mnatumika pale na nyinyi wa vijana pale wanawapenda kama vile gisi mnavyotumika kwenye kampuni zile mbili. Si ndio ushirikiano mzuri huu? Ndio ushirikiano mzuri. Unaona, mfano kama mimi ni Jingo niko pale Marekani, wewe unanitambua tangu akili zangu huku Afrika. Hata kule utaendelea kunikataa kwa sababu ulianza kuniona huku mimi sijakuwa sawa, hata niwe kule. Lakini kukataa mtu sio kosa. Kumkataa mtu sio kosa, ni vizuri. Maana uchunguzi nao huku na haki. Mtoto wa kike akiniona mimi Jingo siku akili sawa, nikingali kama juujuu na leremba leremba hivi, anatakiwa nikatae. Ndio niko nataka kusema kama wewe uko nafuatiwa na kijana mwile kampuni ambayo uko unatumikia Pado ama Taizone, hizo kampuni mbili, mna wadada wengi hawajaolewa kwenye makampuni haya. Mnataka nini sasa?
Kwa hiyo unawashauri kwamba wawe na watafute wanaume waolewe, aidha unataka kugusia hapo hapo kwamba wamkague kwanza mtu wajue tabia zake ndo waweze kuolewa naye.
Ili ndio sawa kabisa, ili ndio sawa, kwa sababu kukagua mtu ndio mtakwenda kuelewana vizuri. Kwa sababu kama wewe haujakagua mtu akili yake, njoo hii yote mashindano mashindano ndani ya nyumba, kwa sababu hizo nyumba hizo ambazo tuko tunalala zinatuchungia siri nyingi sana.
Ndio.
Lakini unajua vitu ya nyumba vinatoka hadharani nje, watu wanaanza washangilia kwa sababu hamkuchunguzana akili.
Ndio.
Mnatakiwa mchunguzane akili. Mnapochunguzana akili, hakika mtakuwa sawa sana, mtakuwa sawa sana kabisa.
Sasa ikiwa kwamba labda mwanamke amemfuatilia mwanaume na amekuja kugundua kwamba kuna tabia ambazo labda hazipendi, lakini amekataa tu kwanza. Unaona, amekataa bana, mimi sitaki kuolewa kwa sababu nafanya zangu kazi na nataka nisaidie familia yangu huko. Na umesema kwamba miaka imeenda, anatakiwa aweze kuolewa. Sasa pahali ya kuangalia miaka, yeye anaangalia kazi.
Hii ni kweli.
Kwa nini sasa inakuwa hivyo, angalie kazi pahali ya kuangalia miaka yake, kwamba miaka imeenda, anatakiwa niolewe?
Sawa, mimi kuna watu wengi ambao nimeshawahi kusikia hivi vitu viwili. Kuna mtu ambaye anasema kuoa sio kulazimishwa. Kuoa ni kuiari.
Hiari.
Lakini ujue hata kuoa sio kulazimishwa, unatakiwa uwe unaangalia umri. Umri huko unatembea na wakati gani sasa?
Ndio.
Ulikuwa na miaka 5, sasa hivi umeshakuwa ni 20, 20 na vitu. Huko kijana oa, usifuate wale ambao wanakuambia kuoa si bo mtu unaposema mimi sijataka kuolewa, mimi niko hapa kwa sababu ya kusaidia familia.
Hiyo haijakataza wewe usiolewe. Maana unatakiwa wewe unaangalia umri, umri ndio niko nasemea hapa mimi. Unatakiwa ukiwa dada wa miaka 30 na vitu, wanaume watakuwa wanakuogopa, wale watoto wa nani, wale wa vijana ambao wanakufuata wataanza kukuona wewe umeshakuwa mama, na wakati wewe bado kabisa. Miaka 30 tu imesha kuangusha. Ukiwa hata huko mwanaume umeshakuwa na miaka 30 40, ukifuata mtoto wake, wewe si ni baba, si tunabisikia hapa. Kwa sababu hamtaki kuweka miaka kama iko naendaje. Kweli kusaidiana ni vizuri, lakini kitu ambacho niko nataka kusema kwenye kwa dada zangu huko Marekani pote tu. Wao wanaolewa. Wao sasa hivi mme yuko huku. Sasa kule wewe ni kaikai hivi tu hivi hivi, na kuna mtu ambaye anakupenda, watoto wawili watatu, si umpende. Sasa wewe unataka kuolewa na nani?
Na hivyo basi tumesikia jinsi ulivyoshauri na tumezungumza vya kutosha, labda tukutafute siku nyingine ili kuweza kujua mengi zaidi, lakini kwa wale ambao wanakuposti bana, waambie kitu.
Ndio vile
wanakuposti vibaya.
Asante sana. Mimi naomba Mungu tu atubariki na hawa dada ambao wako huku Marekani wazidi kuolewa, wasikaikai hivi tu, miaka inaenda. Ndio cha kwangu mimi ambayo nimeenda kufunga nacho. Mumango konjo chane achi benyi bale mu ikyo state ya ikyo kampuni ya Pado na hata izone. Mumango konjo ali no yenyu ndome eto nyu shauri sha mutu umbi ongo kyololwa. Apani to atu antu ino sababu lili to antu woki wonji bola lomo. No bona to antu kochobe nkongomani no besawe eto benji. Nywandale o Marekani wa a uto ngo bungo mangu yani sasa anando kochobe nkongomani. I etu inataki itenda nywa dada wa mutumia chicho kampuni chibele Pado na hata izone. Mungu amubariki sana. Na baba ngewa moposi posi ne teba wabimo yanyu acho ulimwengu wa fila uno. Ubutushi akini sababu nshimo okobola. Ubumu wa posi ne bila niriza. Umu eta bya biwataka no inyendo chisatu chingo shauria. Tumutaki mbungu.
Asante.
Asante amanga sana ubuli mu eta bitendo tibibi. Ulimwengu wa fila unini mutaki ubwila.
Asante.
Wiyane kimya kabisa, wiyane kimya pa eta tabimbi bitu bye bumbafu bumbafu tu. Inyendo chisatu chinyi ushauria. Yobe achi neno be musuku tolondana. Hapana ukacha sababu ale jingo ukutashingete emu yobe achi. Ulimwengu ule ula bwe sana ule. Iya ni shauri ya asatu ino. Asante amanga na Mungu awelele.
Sawa, wamekushauri bana, usiwe unamposti, kumposti mtu wa RIP bana, anaweza akakupeleka sehemu mbaya. Lakini tuishie hapo, tuseme kwamba tumezungumza vingi vya kutosha na tumefikia tamati ya kumaliza. Ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official, tukizungumza na kaka yetu ambaye ni Dingo, na tumeweza kumaliza kama hivi hapa, ila mnatakiwa muweze kuolewa bana. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye bye.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.